Naam, hujambo mtazamaji wa MWAFU TV ambao unatufuatia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Karibu sana leo katika mahojiano haya maalum. Leo nimemwalika Henrick Idawa. Huyu ni moja ya vijana ambao wamejikita zaidi kufanya sana masuala ya mitandaoni, kwa maana ni mtaalamu wa teknolojia tunaweza kusema. Kwa hiyo leo tutaenda kupata mambo mawili matatu jinsi ambavyo Henrick Idawa ametoka chini kabisa na kusogea mpaka juu, lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo amekuwa akiitumia. Pengine wewe unatumia mitandao ya kijamii lakini haikunufaishi kwa namna moja au nyingine. Sasa ambatana nami katika mahojiano haya ya MWAFU TV. Henrick Idawa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukran.
Idawa, wewe ni kijana ambaye umezaliwa wilayani Makete mkoani Njombe, lakini umejikita zaidi kwenye masuala ya teknolojia na mitandao hii imebadilisha sana mpaka kukupatia vifaa na mambo mengine mengi sana.
Ndio. Hakika.
Sasa nataka kufahamu cha kwanza kabisa leo, ulijifunza wapi?
Na mimi kwanza nimejifunza kupitia mtandao awali kabisa, yani mara baada ya kupata wazo kuweza kuona kwa nini kuna mafundisho yanatolewa YouTube.
Naam.
Kwa hiyo na search unaona kama kuna kitu kiko YouTube au kisearch kitu fulani kupitia browser yote, mfano Google Chrome ama Opera, unaona inatokea content za kusoma, lakini content za picha, content za video.
Okay.
Pale ndo nikaanza kupata picha, kumbe unaweza ukajifunza kupitia mtandao.
Okay.
Hapo wazo ndipo lilipoanzia kwamba na kila kitu naweza nikajifunza kupitia mtandao.
Kupitia mtandao.
Ingawa sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna kitu kingine unaona watu fulani wanafanya.
Naam.
Kama watu fulani wanafanya, unaamua kujiunga nao.
Ndio.
Tuchukulie mfano mimi masuala ya graphic design nilianza kujifunza kupitia application moja inaitwa GIMP. Nimejifunza pale kwa muda mrefu nikitazama tutorial video kwenye mtandao, nafanya mazoezi, lakini baadaye nikawa sina uzoefu zaidi na Photoshop na hizi Adobe na nini, nikaja kufahamiana na jamaa moja anaitwa Jerry Media.
Naam.
Huyo ndo akaanza sasa kunicoach taratibu. Oh, bwana unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ndipo nilipoanzia. Ukija kwenye masuala ya website design, nilianza enzi hizo 2014 kama sikosea, 2014 nianza na kitu kinaitwa blogspot.
Yeah. Okay.
Nikaanza nayo ile, nikasukuma nikasukuma hivyo hivyo, maisha yakawa yanaendelea. Sasa bahati nzuri nikapata content kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia blog. Kwa wazo nikaanza kufikiria, kumbe unaweza kutumia mtandao kupata pesa.
Pesa.
Sasa baadaye nikaja nikafanikiwa nikatoa $5 mtandaoni zikanifikia kwenye simu.
Aha. Ndio.
Ndio nikaona kumbe dunia kumbe inawezekana bwana, mambo akaanzia hapo.
Kumbe inawezekana eh?
Ikawa hivyo bwana.
Asante sana Henrick.
Ndio.
Kama ulivyomsikia Henrick Idawa, sasa hivi ni kijana ambaye kwa wilaya ya Makete ni miongoni mwa wataalamu wachache sana ambao wanadili na teknolojia. Ana uwezo wa kutengeneza vitu vingi sana. Atatuambia sasa hivi anamiliki nini, anafanya vitu gani, lakini tunaona watu kutoka nje pia ya wilaya. Watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka wapi, wanampigia bwana, nitengenezee labda bana sijui kitu gani, hebu design kitu fulani na vitu kama hivyo. Tueleze Henrick, hii inakusaidia kwa kiasi gani kwanza?
Naweza nikasema namshukuru Mungu kwamba nimekuwa na skills tofauti tofauti, na skills kama masuala kudesign website na nini, lakini watu kumenta kuhusiana na masuala ya social media manager, lakini pia kuwasaidia watu kuelekeza. Mfano mimi waandishi habari wengi atakuwa na wanafahamu, huwa nikiona labda nimetembelea blog fulani nikaona sio nzuri, na namfuata inbox.
Yeah.
Wewe mwanangu, naona kuna tovuti yako iko hivi na hivi na hivi, rekebisha hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna wale ambao wanapokea in positive way, wanafanya marekebisho, blog zao zinaenda vizuri. Kuna wale ambao wanaweza kusema bwana labda hana uwezo, namuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, anafanya anatoboa.
Okay. Naam.
Lakini pia kwenye masuala ya graphic design na nini, napata wateja wengi. Naweza nikasema kwa asilimia kubwa unaweza ukajiajiri kupitia skills, ila kikubwa ni kwamba una skills tofauti tofauti. Unakuwa labda masuala ya graphic design, unakuwa na masuala ya video production ama photographer.
Naam.
Yaani uwe na skills tofauti tofauti ambazo ukikosa kwenye graphic design unapata kwenye masuala ya website design ama kuhost website za watu au kumanage hizo website za watu au social media za watu.
Okay.
Mambo yanakuwa yanaenda kihivyo.
Yeah, tumezungumzia walau kwa ufupi kidogo kuhusiana na kazi ambazo unazifanya kama vile website na nini. Kwa faida ya huyu mtazamaji ambaye anatufuatilia, tueleze vitu gani ambavyo unafanya kwa sasa hivi.
Mimi kwa sasa hivi naweza nikasema nimejikita zaidi kwenye masuala ya content za YouTube, kwa maana kwamba kwanza habari, Lakini kufanya recap za filamu tofauti, yani natazama filamu afu namfanyia mtu recap ili unajua watu wengi hawana bando la kutosha. Kwa hiyo nafanyia recap ya review ya filamu. Bwana, nimetazama filamu hii, naona kwa part hii hapa review yake ni hii. Kwa mtu anakuja anatazama kupitia Swahili Movie HD, mtu anaweza akatazama kupitia YouTube.
Ndio.
Lakini pia tunajaribu kuendelea kutoa elimu kwa watu, labda wenye taasisi, kampuni, kuwapa elimu, labda ni shule, unaambia bwana sikiliza, lazima muwe na mitandao ya kijamii.
Naam.
Kwa nawasaidia kuwaelimisha ili na wenyewe napata kipato kupitia hilo. Nikishawaelimisha akielewa, kumbe kuna impact, basi wanakulipa hela. Unaona, ndivyo ambavyo naweza kusema hivi ni vitu ambavyo ni extra na hivyo. Lakini mbali na hapo, kazi yangu kubwa mimi ni mtangazaji bwana.
Mtangazaji.
Kupitia Grand FM Radio. Kwa hiyo
Lakini pia na design hizo nini?
masuala ya graphic design ndio tunafanya hivyo, lakini pia masuala ya web development mimi nafanya pia hiyo kazi kudesign website mbalimbali.
Website mbalimbali.
Kwa hiyo naweza nikasema niko na skills tofauti tofauti.
Okay. Jambo lingine ambalo ningependa kuweza kukuuliza ni kuhusiana na umekuwa pia mtaalam sana kwenye upande, unakuta mtu anakuletea simu, simu ikileta shida, mpelekee kwanza Idawa. Sijui kompyuta, sijui nini, laptop imeleta shida jambo fulani, mpelekee Idawa. Hivi navyo umejifunza wapi?
Hivi unajua siku zote katika maisha ya mwanadamu tunasema hakikisha uwe na skills. Mimi ambacho huwa nakifanya ni kusoma ujumbe ambao unatokea kwenye hicho kifaa.
Okay.
Ukishasoma unaenda kama mteja yuko hapo hapo ama kama sio mteja basi unazungumza, okay, sasa cha kufanya hapa unaangalia tutorial mbalimbali mtandaoni.
Yeah.
Kuna yani fanya chochote kile ambacho unaona kwako ni kigeni, tayari watu walishakutana nacho, walishatafuta solution au watafuta njia ya kuweza kusolve hilo tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo unaingia kwa mtandao na unatazama video alafu unakuja ku apply. Kwa hiyo ni vitu, ni techniques ambazo unazitumia, ila kikubwa kama ukijua kwamba mtandao unasaidia kwa asilimia kubwa kusolve changamoto mbalimbali za maisha ya kila siku.
Okay. Sawa sawa. Naam, na jambo la msingi pia kwamba mitandao hii ya kijamii najua sasa hivi inakulipa mitandao mbalimbali. Tueleze kwa ufupi ni mitandao ipi na ipi ambayo inakulipa. Sitaki utuambie ni kiasi gani. Hiyo bwana siri yako. Watu wasikaanza kukufuatilia kwamba mwisho wa mwezi huu jamaa atakuwa amelipwa huko.
Mambo yako vipi? Jambo la kwanza naweza nikasema mtandao mkubwa ambao nauamini ni mtandao wa YouTube. Unalipa vizuri kwa Tanzania hata kama tunasema kiasi cha viewers labda ambao kitazama 1000, malipo kwa Tanzania yako chini sana kwa sababu ya lugha yetu ya Kiswahili haijawa international kivile, kwa maana kwamba itambulike na haya makampuni mbalimbali kama Google AdSense na nini, kwa bado Kiswahili hakijawa approved na wao.
Okay.
Kwa hiyo unakuta YouTube inalipa kwa asilimia kubwa, lakini baada hapo naweza nikasema inafuatiwa na tovuti, kwa maana kwamba mimi kwenye content zangu naweka matangazo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mtu akiingia wakati anaendelea kutazama kuna matangazo huko, anaweza akaklik afanye nini, lakini ananiongezea chochote. Sasa hivi 2024 Facebook walianza rasmi kulipa.
Okay.
Nishaanza kuingiza kiasi fulani kwenye Facebook, lakini mbali na hapo tuliona TikTok. TikTok kwa Tanzania ni changamoto kulipwa, ni kutokana wao wanahitaji international account, lakini siku hizi unafanya technique, ndio tunarudi nasema bwana, unajifunza skills mbalimbali, una create international account alafu unafanya kazi, unalipwa, maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kusema hizo ndo unaweza kupata chochote hiyo mtandaoni.
Zinazokulipa. Jamani, mtazamaji wa MWAFU TV popote pale ulipo, Boniface Mwafulilwa langu jina, lakini niko na Henrick Idawa ambaye huyu pamoja na mambo mengine yote ambayo tumemsikia akieleza hapa, pia ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mmiliki wa mitandao tofauti tofauti. Idawa Media ukiingia huko YouTube, pia kwenye website na mambo kama blogs, anamiliki na vitu kama hivyo. Idawa, kuna kijana ambaye anatusikiliza hivi sasa, msanue kuhusiana na matumizi ya mitandao hii ya kijamii, pengine naye anaweza kabadilika na kaanza kuitumia na ikamnufaisha.
Mimi naweza nikasema kwamba hasa kwa watu ambao wanasoma sasa hivi, akaye akijua kwamba anaweza akajiajiri. Atajiajiri vipi? Ni kwamba kubadilisha uwezo, kubadilisha taaluma aliyosomea, kuiweka mtandaoni, kuiuza. Unaona, yani afanye afanyavyo kwa bwana, wakati anaendelea kusubiri labda ajira kwenye taasisi mbalimbali ama serikalini, yeye atumie ule uwezo. Mfano labda umesema masuala ya journalism, hebu fikiria kwenye journalism umejifundisha nini?
Ndio, ndio.
Inawezekana kupiga picha, kufanya video editing, kufanya labda masuala ya graphic design, sijui nini. Anza kufundisha watu kupitia mtandao wakati unasubiri ajira, utatengeneza kipato.
Ajira. Yeah.
Baadaye unakuwa vizuri, inawezekana ukaona kumbe mimi sihitajiki kuweza kuajiriwa. Kwa sababu mimi na mfano mtu kijana mmoja yeye anasoma sauti Mwanza.
Ndio.
Yeye chuo kikuu tumekuwa tukiwasiliana sana kwa muda mrefu.
Chuo kikuu kule.
Ananiambia kaka, mimi akili yangu haijawa tayari kwenda kuajiriwa kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi ya masuala ya movie recap.
Naam.
Review. Anaingiza kiasi kizuri kila mwezi. Hasa akipiga hesabu anaona hivi naingiza labda dola 300, dola 400. Kuna haja gani mimi kwenda kuhangaika kupata ajira kula wakati anaweza akatengeneza video moja au mbili per day. Ndani ya masaa 3 amekamilisha ile video, anapakia mtandaoni, anashare, inaenda viral, anatengeneza pesa.
Okay. Idawa, tunakushukuru sana kuweza kuungana nasi, lakini wewe pia ni mtaalamu kutengeneza website, una design mabango ya watu tofauti tofauti.
Ni kweli.
Wanakupataje?
Mimi moja kwa moja unaweza kunipata kupitia katika akaunti ya Facebook, Instagram natumia jina la Henrick Idawa, lakini pia utapozungumzia kwenye mitandao mingine hasa ya kikazi ni Idawa Media.
Idawa Media.
Idawa Media. Ili kupata contact zangu direct unaingia tu bio.link mkwaju Idawa Media Plus ama Idawa Media. Hapo kote inakurahisishia wewe kupata links mbalimbali ambazo mimi nazitumia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana kama WhatsApp, YouTube na nini, ziko pale zimejipanga vizuri.
Idawa, nikushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Leo mtazamaji wa MWAFU TV tulikuwa na Henrick Idawa, ametuletea mambo mengi sana. Unaweza kubadilika kupitia mitandao ya kijamii, inaweza kukuongezea kitu. Na ndio maana pia mimi unanifuatilia kupitia MWAFU TV, Facebook, Instagram na kwingine kokote, lakini YouTube pia vile vile. Lakini haya yote ni kwa sababu ya kuitumia hii teknolojia iweze kutunufaisha kwa namna moja au nyingine. Asante sana. Tunakukaribisha kwenye mahojiano mengine hapa hapa MWAFU TV, mambo mengine mengi mazuri tutakuwa tunakuletea. Uwe na siku njema, lakini endelea kufuatilia MWAFU TV.